Pride.
Habari hii inatokea mkoani Dodoma na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Libabas. Ni tukio la kutisha lililotokea makao makuu ya nchi ya Tanzania Dodoma, eneo la Area A. Vijana 6 waendesha pikipiki walikamatwa na watu wasiojulikana baada ya risasi kurindima eneo la tukio walipokamatiwa na kuchukuliwa na kupelekwa pasipojulikana. Sasa ni miezi miwili imepita tangu vijana hao kupotea na wazazi wao wamekuwa wakiwatafuta sehemu mbalimbali pasina mafanikio. Vijana hao majina yao ni KOSMAS NYEGAWA, RAFURI NDAHANI, SEFINI NDAHANI, DAUDI JELEMIA, HEZIKIRI CHALESI na JOSEPH SEGETO. Tunao wazazi wa kijana KOSMAS NYEGAWA ambao wanasimulia tukio hilo lilivyotokea na hadi hivi sasa juhudi walizozitumia za kuwatafuta vijana hao 6.
Mimi ni mzazi wa KOSMAS NYEGAWA, naitwa Abubakari Bakari, ninaishi Area A. Tarehe 19 mwezi wa 3, KOSMAS NYEGAWA ambaye ni kijana wangu alikuwa na wenzake wengine 6, walikuwa katika pikipiki mbili majira ya saa 2 usiku mitaa ya Santejema, maeneo ya shamba la Mheshimiwa Jakaya Kikwete hapo ila zabibu. Basi ilitokea Land Cruiser nyeupe, mashuhuda, lakini kwa sababu mimi sikuwepo mida hiyo, mashuhuda waliona walisema ilikuja Land Cruiser nyeupe, hao jamaa walishuti risasi hewani wakati wanawafukuza hao vijana. Wale vijana kiwewe wakawa wamedondoka na pikipiki zile. Mashuhuda wanasema ni kitendo cha haraka sana ambacho hakikuzidi hata dakika 2. Walishuka katika Land Cruiser wakawakusanya hao vijana wakawapakia kwenye Land Cruiser, wakaiacha pikipiki zao hapo chini, wakaondoka na hao vijana. Kesho yake asubuhi ilibidi tulipoti polisi na kwenda katika hospitali kuangalia kama kuna majeruhi ama kuna vifo vyovyote, lakini polisi tumeenda, tulichokuta polisi ni pikipiki zao na walikuwa na begi tulilikuta pale, lakini maelezo ya polisi walisema wao walipigiwa simu na wananchi kwamba kuna tukio limetokea, kwa hiyo walienda wakachukua hizo pikipiki kama vile wameziokota. Kwa hiyo hakuna maelezo mengine zaidi ya hayo. Pikipiki zilikuwa mbili, wamepakia watatu watatu, walikuwa wamepakizana watatu watatu wao vijana. Basi kwa hiyo tulijitahidi kutafuta, tukaanzia hapo kituoni, kituo kikuu, tukakuta hamna kitu. Tukajaribu kwenda hospitali ya General, hakukuwa na majeruhi wala vifo, maana tulifika mpaka mochwari, hakukuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilibidi tutoke tuanze kuhangaika mji wa Dodoma wote katika vituo vya polisi, hatukufanikiwa. Basi ikabidi turudi kituoni, tukaandikisha maelezo kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya, wakasema watafuatilia hilo swala, lakini hakuna kinachoendelea. Ilibidi tuende mbele zaidi, tukaonana na RPC tukamwelezea, akasema ataongea na mpelelezi wa wilaya, muulize wamefikia wapi, nako hakuna kilichoendelea. Tulipotoka hapo ikabidi twende hadi kwa mkuu wa wilaya. Tulipofika kwa mkuu wa wilaya tulimwelezea, na yeye ikabidi ampigie OCD kumuuliza hilo tukio, kwa sababu nahisi mkuu wa wilaya hakuwa na habari na hilo tukio. OCD alimwambia ni kweli, lakini mheshimiwa, tumefuatilia, hakuna kikosi chochote cha polisi ambacho wamejaribu kuulizia ambao walihusika kuwakamata hao watoto. Kwa hiyo polisi walisema wao hawajui ni wakina nani waliowakamata hao watoto. Kwa hiyo mpaka leo hii tunavyoongea na wewe mwandishi, hakuna mwangaza wowote.
Muonekano wa vijana ni wana miaka 20 na kazi yao hizo bodaboda walizokuwa nazo ndio kazi yao waliokuwa wakiifanya na hizo bodaboda. Kwa hiyo hao wengine sijui walikuwepo ni abiria ama vipi au ni marafiki zao, kwa sababu mida hiyo nahisi labda walikuwa na marafiki zao wanaenda sehemu wanaojua wao, hatujui. Lakini hiyo ndo picha halisi na hatujui, kwa sababu kama hao vijana wangekuwa na makosa basi tungeambiwa kwamba tumewakamata wanakosa 1, 2, 3, basi sheria ifuate mkondo wake. Lakini hakuna, vyombo vyote vya usalama tumeuliza, hakuna. Sijui labda kama kuna vyombo vinginevyo. Yeye ni sio mrefu wala sio mfupi, ni saizi ya kati yupo, na sio mweupe sana, ni mweupe wa wastani. Na wala sio mnene, ni mwembamba, saizi ya kati yani. Mara ya mwisho walichotuambia wao ni kwamba watafuatilia. Hicho ndio kitu cha mwisho kwamba watafuatilia, na mkuu wa upelelezi alituambia kwamba atataka kwanza kujua aliyoleta zile pikipiki nani, labda yeye ndio atatupa mwelekeo wa kujua kwamba hawa watoto walikamatwa na nani, lakini hakuna kwamba pikipiki pale zimeandikiwa kwamba zimeokotwa. Vijana wamepotelea maeneo ambayo sio mbali na nyumbani. Kwa hiyo lile tukio lilivyotokea, na kwa sababu ni wao vijana wanajulikanika pale mtaani, basi ilibidi watu wafikishe taarifa pale nyumbani kwa haraka. Sasa kwa sababu ilikuwa usiku, tulijaribu kufanya kile tunachoweza kuwasiliana na mtendaji na wenyekiti wa mitaa, basi asubuhi ndo tukadamkia polisi kutoa taarifa. Serikali na jamii kwa ujumla, wito wetu sisi ni kwamba hawa vijana kama wana makosa sisi hatuwezi kuwakania, ila tunataka kujua kosa lao ni nini, wamefanya nini na wamekamatwa kwa sababu zipi, na sheria si zipo na vyombo vya sheria vipo, basi tunaomba wafikishwe kunakohusika ili tujue, manake huu ni mwezi wa pili, watoto wetu hatujui wako wapi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Kamanda Martin Otieno, hapa anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Taarifa nimeuliza wenzangu, hiyo taarifa ilipotiwa kama unavyosema, ilipotiwa kama ajali hapo imegongwa hiyo eneo unalosema, nafikiri sijui Makole sijui wapi, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Na hizo pikipiki zimebaki hapo kama kawaida, wananchi wakapiga simu kama kuna gari imepita hapo imewagonga watu walikuwa kwa kwenye bodaboda. Polisi walifika pale pikipiki zikaletwa kituoni. Ni taarifa ambayo naambiwa na ambayo ipo.
Ndio. Kwa hiyo hadi hivi sasa kamanda, labda taarifa za uchunguzi zinaeleza nini juu ya tukio hilo?
Mpaka ambapo kilitokea, lakini bado hatujapata orodha bado.
Na katika hali hiyo, hii ni wiki ya pili sasa, hali ya usalama kwa wananchi wengine hapo Dodoma ikoje?
Hali ya usalama kwa wananchi Dodoma iko vizuri tu, na sidhani kama kuna matukio mabaya ambayo yameripotiwa. Hali ya usalama ni nzuri, wewe mwenyewe unaweza kuwa ni shahidi, hakuna matukio ambayo yameleta hisia kwa wananchi au namna gani. Hali ni shwari kabisa, na hata ukipita mitaani kuuliza wananchi, wananchi watakupa taarifa kamili vizuri zaidi jinsi ambavyo usalama unavyotamalaki katika mkoa wa Dodoma.
Na kamanda, inapotokea swala kama hilo, polisi hawajawakamata hao vijana, lakini inaelezwa kwamba walichukuliwa kwa namna hiyo, inaweza ikatafsiriwa nini? Walitekwa, wamepotea au ni nini?
Sasa hapo mimi siwezi kujua, mambo ya vijana nao yako mengi, vijana wana mambo mengi mtaani. Siwezi kusema kama baba wametekwa au namna gani, kwa sababu siwezi nikasema kitu ambacho nikisema kitu kingine hapo nitakuwa kama vile natoa hadithi, kwa sababu sina fact.
Mwisho kabisa, labda Kipi kifanyike kwa jamii, lakini pia kwa namna ambavyo ya kuimarisha ulinzi wa mtu mmoja mmoja sasa?
Mimi nafikiri tuendelee kufanya mashirikiano, jamii kwa ujumla, wazazi kwa ujumla waendelee kukaa na vijana wao, wajue mienendo ya vijana wao, wametoka wapi, wanaenda wapi, wanaenda kufanya nini. Lazima tujue mienendo ya vijana wetu, lakini pia lazima tujue kuzungumza na vijana wetu. Tuwaambie wawe katika maadili mazuri, wanapotoka majumbani wawe wanaaga wanaenda wapi, ili ijulikane na wazazi kwamba mtu ameenda gani. Kwa hiyo ni vizuri sio wazazi tunafuatilia mienendo ya watoto ili kuweza kujua kama anaenda wapi na anafanya nini.
Sawa, nikushukuru sana kamanda kwa ushirikiano wako. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba The Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.